Habari za muda huu tena popote pale ambapo unaifuatilia SNS duniani kote. Karibu kwenye mkusanyiko huu wa habari kubwa za hapa duniani. Jina langu ni Frederick Bundala. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amewasili Jumatano hii nchini Tanzania kwa ajili ya ziara kitaifa ya siku mbili. Mheshimiwa Rais Chakwera aliyeongozana na mkewe Mama Monica Chakwera amepokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo amepigiwa mizinga 21 na kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa heshima yake, kisha akaelekea Ikulu ambako amefanya mazungumzo rasmi na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Chakwera wamezungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari, ambapo wameeleza dhamira yao ya kuhakikisha wanaimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Malawi, hususan katika masuala ya uchumi, kwa lengo la kuhakikisha nchi zote zinanufaika na fursa mbalimbali zilizonazo. Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru Rais Chakwera kwa kuamua Tanzania iwe miongoni mwa nchi za mwanzo kuzitembelea tangu achaguliwe kuwa rais wa Malawi mwezi Juni mwaka 2020, na amemhakikishia kuwa Tanzania inatambua kuwa Malawi ni majirani, ndugu na rafiki wa kweli. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema Malawi haipaswi kujiona ni nchi iliyofungwa, yani landlocked country, kwa kuwa inazo bandari za Dar es Salaam na Mtwara ambazo wakati wote inaweza kuzitumia, na amebainisha kuwa pamoja na juhudi za kuimarisha miundombinu ya barabara, reli, usafiri wa anga na kununua meli tatu katika ziwa Nyasa ifikapo mwezi Disemba mwaka 2020, upanuzi wa bandari ya Mtwara utakuwa umekamilika na hivyo kuongeza uwezo wa kupitisha mizigo kutoka tani 400,000 kwa mwaka hadi tani milioni 1.
Nimemhakikishia Mheshimiwa Rais na wa Malawi wasije wakafikiria kwamba nchi ya Malawi ni landlocked country. Hapana. Tanzania na Malawi, kwa sababu sisi ni ndugu moja, Malawi ijihesabu kwamba ina bandari yake ambayo ni Mtwara pamoja na Dar es Salaam. Kutoka Lilongwe mpaka Dar es Salaam ni kilomita 1526. Lakini kutoka Lilongwe kuja mpaka Mtwara ni kilomita 808. Na ndiyo maana katika geographical position na chini ya Mtwara Development Corridor tuliamua kufacilitate maeneo yote haya ili Malawi iweze kushiriki vizuri katika kujenga uchumi wake. Bandari ya Mtwara kwa sasa hivi inafaniziwa ukarabati mkubwa na expansion. Ina uwezo wa kubeba tani 400,000. Itakapofika mwezi Disemba mwaka huu itakuwa na uwezo wa kubeba tani milioni 1. Kwa hiyo mtu anaweza, mfanyabiashara kutoka Malawi anaweza akatoka Nkhata Bay akatembea zile nautical mile 25 zilizoko kwenye ziwa akaja Mbamba Bay. Akifika Mbamba Bay atatembea kwenye barabara ya lami mpaka Mtwara. Toto kilomita ni kilomita 808. Na tumesema kwamba ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, Wizara ya Transport ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Waziri Kamwele, maana yake kupitia bandari TPA, wafungue ofisi Lilongwe ili wafanyabiashara wa Malawi wasihangaike kuja kwanza Dar es Salaam kufanya facility ya kufanya kusafirisha mambo yao, yamalizikie Lilongwe na mzigo usafiri kutoka Mtwara au kutoka Dar es Salaam. Na tumezungumza na Mheshimiwa Rais kwamba upande wa Malawi sasa anayehusika na transportation ahakikishe ana facilitate ufunguzi wa hiyo ofisi ya TPA ndani ya Malawi katika kipindi hicho mifupi. Na nimemweleza Mheshimiwa Rais, hii ndio zana halisi ya hapa kazi tu. Hatutaki mambo ya chelewe chelewe, tunataka ya happen.
Kwa upande wake, Rais Chakwera amemshukuru Rais Magufuli kwa kumkaribisha kufanya ziara ya kitaifa na amesema amekuja na timu ya viongozi na wataalamu wake kwa lengo la kujifunza Tanzania inavyofanya ili kwenda kutekeleza nchini Malawi badala ya kupoteza muda mwingi kujadiliana. Rais Chakwera pia amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa hatua kubwa ambazo Tanzania imepiga katika ujenzi wa miundombinu hasa barabara, reli, bandari, kituo cha pamoja cha forodha, usafiri wa anga, utalii na mapambano dhidi ya rushwa. Mahakama nchini Kenya Jumatano hii imewakuta na hatia watu wawili kwa kuwasaidia magaidi waliohusika kwenye shambulio la Westgate Mall mwaka 2013 jijini Nairobi nchini Kenya. Takriban watu 67 walipoteza maisha kwenye shambulio hilo lililofanywa na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab. Magaidi wanne waliohusika kwenye shambulio hilo walikutwa wamekufa kwenye kifusi ndani ya mall hiyo. Wanamgambo hao waliishikilia mall hiyo kwa siku 4 na kulifanya kuwa moja ya matukio mabaya zaidi ya kigaidi kuwahi kutokea nchini Kenya. Mtu wa tatu kati ya waliokuwa wanatuhumiwa kuhusika, Liban Abdullahi, amekutwa bila hatia na madai yote ya kuhusika na vitendo vya kigaidi. Zaidi ya mashahidi 140 wamehusika kwenye kesi hiyo, ambapo washukiwa wanakana kuhusika na ugaidi. Watuhumiwa hao waliopatikana na hatia, Mohamed Ahmed Abdi na Hussein Hassan Mustafa, ambao wote ni wa Kenya, watahukumiwa Oktoba 22. Kwenye tukio hilo lililotokea Jumamosi ya Septemba mwaka 2013, watu waliokuwa na silaha walivamia mall hiyo na kuanza kuwapiga risasi watu waliokuwemo ndani. Kundi la Al-Shabaab lilidai kuhusika na tukio hilo na kudai ni kulipiza kisasi kutokana na majeshi ya Kenya kufanya operesheni zake nchini Somalia. Maelfu ya wanasayansi na wataalamu wa afya wameungana kwenye vuguvugu la kimataifa linaloonya madhara makubwa ya sera za lockdown zinazohusiana na janga la COVID-19. Karibu wataalamu 6,000 duniani kote wamesema kuwafungia watu ndani kuna madhara makubwa ya kimwili na afya ya akili pamoja na jamii kwa ujumla. Wanapendekeza uangalizi uelekezwe kwa watu wenye udhaifu na watu wenye afya nzuri waendelee na maisha kama kawaida. Vuguvugu hili limepewa jina la Barrington Declaration, ambalo licha ya kuhusisha wanasayansi na wataalamu wa afya 6,000 limeungwa mkono na watu wa kawaida 50,000 duniani kote. Wanadai kuendeleza sera za lockdown hadi chanjo ya COVID-19 itakapopatikana kutasababisha madhara yasiyotatulika. Wanapendekeza vijana ambao hawako kwenye hatari ya kudhurika waruhusiwe kuendelea na maisha yao kama kawaida, shule na vyuo vifunguliwe, michezo iendelee na migahawa ifunguliwe. Zaidi ya dola milioni 1 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania zimeibwa na uwezi wa mtandaoni waliouvamia mfumo wa utumaji fedha kwa njia ya simu nchini Uganda. Stanbic Bank na kampuni za simu za MTN na Airtel zimekiri kutokea uhalifu huo, japo hawajathibitisha kiwango kilichoibwa. Zaidi ya watu milioni 20 wanaotumia huduma hizo za kutuma fedha kwa simu za mkononi wameathirika tangia Jumamosi. Kampuni ya simu ya MTN imeuelezea udukuzi huo ulioilenga kampuni inayohusika na utumaji wa fedha hizo, Pegasus Technologies, kuwa ni wa aina yake kutokana na ukubwa wa uhalifu huo. Watumiaji wa internet nao wameathirika kwa sababu wamiliki wengi wa simu hutumia fedha za kwenye simu zao kununua data. Zaidi ya dola bilioni 7 hutumwa kwa njia ya simu nchini Uganda kila mwaka. Familia ya mateka wa mwisho wa Ufaransa aliyekuwa anashikiliwa na wanamgambo nchini Mali imesema ameachiwa huru. Hata hivyo, mamlaka za nchini Mali na Ufaransa bado hazijathibitisha au kukanusha madai hayo. Sophie Petronin mwenye umri wa miaka 75 ambaye ni mfanyakazi wa misaada alikuwa njiani kuelekea kwenye mji mkuu Bamako, familia yake imesema. Bi Petronin alitekwa na kundi lenye uhusiano na Al-Qaeda katika mji wa kaskazini wa Gao alikokuwa anasimamia shirika la misaada. Ripoti kutoka Mali zinadai kuwa mateka mwingine ambaye ni mwanasiasa Na aliyewahi kugombea uraisi Sumaila Cisse mwenye umri wa miaka 70 naye ameachiwa huru na wanamgambo hao. Series inayozungumzia maisha ya mwimbaji mashuhuri wa Marekani mwenye asili ya Mexico, Selena Quintanilla Perez, aliyeuawa mwaka 1995, itaanza kuonyeshwa kwenye jukwaa la Netflix mwezi Disemba mwaka huu. Netflix wametangaza Jumanne hii kuwa series hiyo iitwayo Selena The Series itaanza kuonekana Disemba 4. Mwigizaji Christian Serratos aliyefahamika kupitia series ya The Walking Dead ataigiza uhusika wa Selena. Series hiyo kwa mujibu wa Netflix itaangalia maisha ya mwanzo ya Selena huko Texas hadi kuwa mwanamuziki maarufu. Mwimbaji huyo aliuawa kwa kupigwa risasi Machi 31 mwaka 1995 akiwa na umri wa miaka 23 tu. Na kiungo wa klabu ya Real Madrid Luka Modric amedai kuwa ana furaha kubwa mshambuliaji Lionel Messi alichagua kusalia Barcelona. Messi aliwasilisha takwa la kuihama klabu hiyo na kuamua kuahirisha kabla ya msimu mpya kuanza. Modric alifuatilia swala hilo kwa ukaribu na anasisitiza kuwa ni jambo zuri Messi aliamua kusalia Nou Camp. Modric amenukuliwa akisema, "Isingekuwa vyema kwetu Messi kuondoka. Napenda mchezaji kama yeye abaki. Ninafurahi anasalia sababu unapocheza unataka kucheza dhidi ya mchezaji bora." Asante kwa kuwa nami katika mkusanyiko huu wa habari kubwa za hapa duniani. Jina langu ni Frederick Bundala. Endelea kuifuatilia SNS kwa ajili ya habari nyingi zaidi.